Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni ABIKUBANGA. ABIKUBANGA bwana ameamua kuja kuelezea kidogo kiundani kuhusiana na track mpya. Hii ni project ya Harmonize Konde Boy. Tunafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana hivi karibuni ameachia kazi nyingine kwa mwaka huu hapa 2025. Kazi inakwenda kwa jina la X. Umeona bwana, hii bwana alianza kutengeneza mazingira hayo muda mrefu kidogo, akasema kabisa kwamba alijitahidi sana kuweka mambo bayana, kuweka mambo wazi kwamba wimbo huu wa X hauhusiani na ex wake yeyote. Hicho ndo kitu ambacho kwanza kabisa Harmonize alikizungumza kwamba wimbo wake huu wa X hauhusiani na ex wake yoyote. So baada ya hapo akarelease hiyo ngoma, lakini sasa wadau bwana wanakuambia kwamba ngoma ya Harmonize ya X bwana sio ngoma zile ambazo tulikuwa tunatarajia, kama yeye mwenyewe alivyosema kwamba anataka alete Grammy hapa Tanzania, yani kwamba yeye ndo atakuwa msanii wa kwanza kabisa hapa Bongo kuleta tunzo kubwa zaidi yenye heshima kubwa zaidi duniani, tunzo ya Grammy Music Awards. Sasa basi wadau wanakuambia kwamba kwa mujibu wa hii ngoma ya X ambayo ameitoa, Grammy si kweli haiwezi ikaja kwa mfumo wa ngoma hizi, kwa sababu kwanza kabisa kwenye swala la uandishi amewaangusha mashabiki zake kwamba huyu Harmonize tunamfahamu kwamba ni mmoja kati ya waandishi bora kabisa hapa Tanzania, lakini kwa mujibu wa hii ngoma ya X ni kwamba uandishi wake ni wa kawaida, kwa hiyo ameshuka kiwango katika hii ngoma. Lakini pia vile vile imeelezwa pia vile vile kwamba ukiachana tu na issue ya uandishi, hii ngoma haiwezi kashinda tunzo yoyote, yani hata hapa tu kibongo bongo haiwezi kutoboa, ukiachana tu na swala zima la Grammy. Umeona bwana, yani ni ngoma zile bubble gum ambazo zitakuja zitafanya vizuri wiki, baada ya hapo watu wanaisahau. So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza ELMANDO. Huyu ni mtangazaji bwana, mwanahabari huyu.
Sasa hivi kwa prime yako hii, ubora wako ulionao, wenzako walishachukua matuzo makubwa.
Umeona bwana, eh? Wanasema kwamba Harmonize anatakiwa abadilike kwa sababu kwa muda huu ilitakiwa awe ameshachukua matunzo makubwa kama the way ambavyo wasanii wenzie huko wanavyofanya. Umeona bwana, sasa hapa wameandika wenyewe baada ya ELMANDO kufafanua hilo swala, wakaandika kwamba kupitia kwenye kipindi chake cha Recap, ELMANDO amezungumzia ngoma mpya ya Harmonize ambayo inafahamika kwa jina la X. Amesema kuwa kwa namna mashabiki walivyokuwa wanamsubiria Harmonize kwa hamu, hususan alivyotangaza kwamba anataka kuleta Grammy kwa mwaka huu na mwaka kwa, yani atakuwa nominated mwaka huu na kushinda mwaka ujao 2026. Cha kushangaza ni kwamba amewaangusha mashabiki kwa kutoa wimbo mbovu ambao sio level yake kabisa. Amesema kwa maujuzi Harmonize aliyokuwa nayo na ahadi zake za kuleta Grammy Tanzania mwaka ujao mwaka 2026, lakini kwa mziki huu hapana, ni ngumu sana kushinda tunzo hata ya Afrika tu na sio Grammy. Amesema kwamba wasanii wetu wanafanya mziki kimazoea kwa kuangalia jina lao badala ya kuzingatia ubora wa mziki wanaofanya, na ndio maana wanapata tabu sana. Amesema pia kwamba Harmonize ana kazi kubwa sana ya kurejesha ubora wake wa mfumo wakati anatoa ngoma zake kama vile Ameloa, Nitaubeba, na nyingine kama vile Single Again, Away na zinginezo. Ukikumbuka ngoma hizo ndio utakubaliana na kitu ambacho amekizungumza ELMANDO kwamba Harmonize sasa hivi ameshuka kwenye ubora wake kimuziki. Yaani ameanza kushuka. Ameongezea kwamba ili aweze kushinda angalau Afrika, awagaregaze tu watu kama vile Asake, Rema, Tems, Tyla na wengine. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hiyo ni kwa mujibu wa ELMANDO, ambapo watu wamekuja kuweka maoni yao hapa. Nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. PCK amesema kwamba bwana, mziki huo unaharibiwa na wachambuzi kama hao. Kwa mtu mwingine kwamba bwana, ukweli ni mchungu. Harmonize huyu sio yule wa haunishtui aise. Yale yalikuwa ni madubwana, yani yale yalikuwa ni magoma ambayo ni mawe. Mpaka Mondi mwenyewe pia alikuwa anaogopa, ila siku hizi amejaa kwenye mfumo wa Mondi. Mondi anaachia hiti, Harmonize akitoa ngoma zake huwa haziendi. Kwa mtu anasema bwana, mwenenu kajitafuta, akaona atumie njia ya kuongea upuzi apate umaarufu. Kwa mtu anasema bwana, mtu yuko bize na kuvuta, unategemea kwamba atatoa wimbo wa maana kweli? Kwa mtu anasema bwana, tatizo ni kwamba ni kweli kabisa huyu jamaa sio mtu wa kutoa tena hiti. Kwa mtu anasema bwana, ndio maana na kuonaga onaga tu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana, kwa hiyo kama Kwa hiyo huyu aliongea hivi ni kama nani? Kwa mtu ameandika hivyo. Amesema kwamba bwana wewe, kila siku Grammy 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 tu. Hao wasanii kuna muda wanaimba ngoma kulenga maudhui fulani. Mfano mwaka jana Diamond alianza na Zuena na Yatapita, watu wakamponda sana, ila zilikuwa na maudhui ya Bongo Flava, mkasema kwamba hawezi enda kokote. Baadaye akatoa ngoma ya Shu ikaenda duniani, baadaye akatoa Kombasava ikatembea. Huu mwaka kaanza na Singeli sasa wamemponda tena. Kikubwa ni kwamba kwa msanii kutoa ngoma kunalingana na maudhui fulani, na kila ngoma inakuwa na malengo yake kwa msanii maalum. Ukimuuliza Harmonize hiyo ngoma ana malengo nayo yoyote, atakwambia kwa nini ameitoa na ameitoa kwa ajili ya mashabiki wa aina gani. Ila kuna ngoma ataitoa ambayo na wewe mwenyewe pia utaweka malengo hayo hayo ya Grammy, the same pia kwa Diamond. Kuna mtu ameandika hivyo, umeona eh? Haya, so kwa upande wa ELMANDO ndo hicho alichokizungumza kuhusiana na release ya ngoma ya Harmonize ambayo inaitwa X. ABIKUBANGA amekuja kuitetea hiyo point. Msikilize hapa ABIKUBANGA.
Nilikuwa nasikiliza nyimbo ya X ya Harmonize. Ni bonge moja la ngoma. Ngoma ni kali sana. Lakini nimegundua kwa nini watu wanasema nyimbo mbaya, wanasema nyimbo ya kawaida. Ni kwa sababu mwaka jana Harmonize ametoa ngoma nyingi sana kwa mfululizo. Nimeingia YouTube, nimefuatilia, nimegundua mwaka jana Harmonize yeye kama yeye ametoa ngoma 21 ukichanganya na zile mziki wa mama. Umeshanielewa? Nyimbo za collaboration ziko 9 ambazo amefanya collaboration na kina Darasa, kina Nandy, akina Fina, akina Rayvanny, akina Marioo, Ibra, sijui Chinga, yaani amefanya mangoma kibao ya collaboration. Umeshanielewa? Kwa hiyo ukipiga tathmini unakuta kila mwezi mwaka jana ametoa ngoma 3. Ukiangalia kama mwezi wa 7 alitoa ngoma ya sherehe, mwezi wa 8 ikatoka Ujana, ikatoka Yanga Bingwa, ikatoka You Better Go. Umeshanielewa? Kwa hiyo mwisho wa siku ametoa nyimbo nyingi sana back to back. Point ya msingi ni kwamba Biggie sasa hivi anatakiwa arelax kidogo, atulie mpaka kwenye mwezi wa 6 hivi, mwezi wa 7 huko ndo aje kutoa mawe mengine, au ikiwezekana mwisho wa mwaka kabisa, kwa sababu ana uwezo mkubwa sana wa kuandika. Na kitu ambacho mimi nakiamini kwamba hawezi kupotea, yani Biggie hawezi kupotea, haiwezekani. Itakuwa muziki wenyewe ndio umeishia hapo hapo. Umeshaelewa? Hata kama akikaa miaka 10 akiamua kurudi ana uwezo wa kurudi. Umeshaelewa? Kwa hiyo kutoa kwako nyimbo back to back kumefanyisha watu wamekuzoea, mpaka hata ukitoa ngoma kali inaonekana ya kawaida. Lakini X ni bonge la ngoma mzee wangu, bonge la ngoma. Nimekaa nimeisikiliza vizuri mwanzo mpaka mwisho, nimeirudia.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.